Dozen Selection.
Zito inakuwaje tena?
Muda mwingine entertainment, so you have to entertain people. You have to make people to be excited and kwamba wow, itakuwaje. Unajua unawezaje ku maintain kuwa kwenye game? Unatakiwa uwe na story mpya, uwe na ngoma mpya, watu wakuzungumzia vitu vingine vipya kila siku, lakini visio vibaya vya kuwakera watu. Sasa kwa mfano hivyo mtu ukimwambia bana, unajua watu wengi walikuwa wanatamani kuona mimi na Sarah tunakuwa na mtoto, lakini labda Mungu hakupanga iwe hivyo. So ukimwambia kwamba oya ana kitumbo, utaona bwana utakuwaje huo mchanganyiko wa Makonde na Mzungu, ushaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes you have to make people excited, you have to entertain people, that's it.
Mm.
Sawa Harmonize. Lakini pia siku hiyo ulitangaza kuwa uko single na wakati ulikuwa bado uko kwenye ndoa.
Tena ya Kiislamu.
Hii talaka yako ikoje mzee wangu?
Like hakuwa tayari tuendelee kutokana na swala la Zu, so ikabidi tutoe talaka zote.
Jomba katoa talaka zote.
Amempa. Hivi alimfuata yule dada Ujerumani kule? Ilikuwa ni
Au alikuwa bado yupo?
si ile ndo alienda kuifungia kule kwa Sarah kule kabisa kule.
Ndoa ilifungwa hapa Bongo bana.
Basi ni pete ile.
Pete ya uchumba ndo alimvalishia kule.
Alimvalishia kule.
Ndoa ilifungwa hapa hapa.
Sasa hivi ni talaka.
Kwa hiyo so good though. Kama wameachana kwa amani.
Mm.
So nakumbuka siku zile. Wakaambiwa waachane kwa amani.
Ane amani mpaka kifo kitakapokuja kutenganisha.
Hiyo sio.
Aya, sawa.
Hiyo ni ndoa ya Kikristo.
Upande ule.
Hii ya Kiislamu alisema ukitaka kuachana waachane kwa amani.
Waachane kwa amani.
Yeah, so itakuwa ndo hivyo.
Wao wameachana kwa amani.
Yeah, do you have more kwa Harmonize baadaye?
Yeah.
Yeah, Harmonize baadaye more hapa hapa kwenye.